Malkia wa nyimbo za Injili Rose Muhando, yes, mwimbaji huyu wa muziki wa Injili ambaye anapendwa sana na ana upepo wake. Ni mtu ambaye anapendwa sana katika industry ya gospel music. Yes, kuna wakati alipata matatizo, aliugua sana. Yes, lakini amerudi na albamu inaitwa Secret Agenda na albamu hii inafanya vyema sana. Rose Muhando akiwa katika ziara yake ya kutambulisha albamu yake mpya Secret Agenda nchini Kenya leo amefika katika kanisa la Oracle of God chini ya mtumishi wa Mungu Lucy Natasha na kutoa ushuhuda wake na kutoa shukran kwa namna ambavyo Mungu ametimiza yale aliyotamkiwa na mtumishi Lucy Natasha katika madhabahu hiyo kipindi cha nyuma alipokuwa akipitia changamoto za magonjwa na changamoto ambazo alikuwa akizipitia. Nadhani wengi tunafahamu Rose Muhando amepitia changamoto kadha wa kadha kipindi cha nyuma. Sasa hivi anatamba na albamu yake ambayo yupo nchini Kenya, lakini atazunguka Uganda na kwingineko East Africa akifanya tour ya kutambulisha albamu yake hiyo ambayo imesheheni nyimbo kadha wa kadha na ikiwemo na Secret Agenda yenyewe ambayo ni nyimbo amekwisha kuachia video yake. Ni nyimbo ambayo inafanya vizuri sana hivi sasa. So hapa nakuwekea video ambayo alikuwa akitoa shukrani hizo kutoka madhabahu hiyo ya Oracle of God nchini Kenya chini ya mtumishi wa Mungu Lucy Natasha. Naomba nikuwekea video hii umsikilize Malkia Rose Muhando akitoa shukrani zake katika madhabahu hiyo.
Hii madhabahu, acha nivue viatu vyangu, nina kila sababu ya kuvua viatu nikanyage hii madhabahu na miguu yangu ya nyama, ili niweze kumwambia Mungu asante kwa sababu ya hii madhabahu. Wacha nikwambie, kama unaona maono, sio maono ila ndivyo ilivyo. Na hiki nitakachokwambia ndicho kilichotokea. Nilikuja hapa nikiwa na shida kweli kweli. Nilikuja hapa nikiwa mgonjwa kweli kweli. Madhabahu hii ilinibeba, yani na wewe ulikuwepo. Madhabahu hii iliniombea na wewe ulikuwepo. Madhabahu hii ilitamka kitu kwangu, wewe ulishiriki. Nakwambia kila ulichokiomba kwa ajili yangu Mungu alifanya mara 10. Nilipotoka hospitali kwa mara ya kwanza katika shida yangu, sijawahi kanyaga madhabahu yoyote, nilikuja hapa. Hii madhabahu ilitamka neno, na wote mnajua niliombewa hapa na mtumishi wa Reverend Lucy Natasha, wacha nitaje jina lake, pengine mtaanza kutafuta tafuta kwa sura, pengine huyu au yule, lakini Reverend Lucy Natasha, tafadhali mtumishi, mimi nikuombe tu uje hapa nitamke ili kule nje waone. Nisiongee negative, nataka kuongea positive. Nasema tena, huyu mtumishi ndio aliniombea. Nilipiga magoti hapa, akasema Bwana atakuinua tena, Bwana atakuthibitisha tena, utaenda mbali mara 100. Pale usipokanyaga utakanyaga. Na wacha nikwambie mtumishi, pale uliposema nitakanyaga nchi nyingi, nimekwisha kanyaga na bado zingine naendelea kumalizia, maana naendelea kukanyaga tena. Sikiliza nikwambie, hauko mahali umekosea. Hapa ndipo Bwana alipoamuru baraka zako. Na kama unajua, mpigie Yesu makofi. Wacha kushangaa shangaa namna hii. Sikia, nilitoka hapa mtumishi, nilikuja hapa kwako nikiwa nimekwisha, sina kitu. Ile sadaka yako ulitoa siku ile, na ile sadaka peke yake ilikuwa msingi wa kusimama tena kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Najua nilikuja hapa nikiwa na makovu makubwa na naendelea kupona kila siku itwapo leo. Hivi namuinulia Mungu heshima na utukufu kwa hiyo madhabahu. Nilitoka hapa nikaenda nyumbani. Prophet, nilirudisha watoto wangu shule. Wanasoma na mmoja ameshamaliza sheria. Pe Mungu utukufu. Na mtoto wangu wa pili anasoma udakitari. Mpe Mungu utukufu.
Na mtoto wangu wa tatu anasoma, yuko form 6, anasoma Tabora Boys, shule ambao viongozi wote wa serikali wakubwa Tanzania walisoma hapo. Mwinulie Bwana heshima. Ni kwa sababu ulitamka kwamba watoto wangu Bwana atawatunza, nisiogope, ukanitie moyo. Wakati dunia imekaa hivi na nyingine imekaa hivi, ulisema ukasimama na mimi, hukujawahi kuniacha. Nitampa Mungu heshima kwa ajili yako. Nitaimba nikikumbuka mahali hapa, nitasifu nikikumbuka hii madhabahu. Aliniambia nitatembea karibu nchi 50. Katika nchi 50 nimeanza Tanzania ya kwangu ya kwanza, pigie Yesu makofi. Nimefanya mikutano mikubwa ya watu 100,000, yani 100,000. Sijui kama nanielewa vizuri. Bwana alileta watu kutoka Amerika, wazungu wamoja kutoka Amerika, watumishi wakubwa wa Injili SOS, walikotokea sijui, wakaniambia tunataka tusimame na wewe. Uliniambia Bwana akupe watu sahihi. Bwana akaleta SOS, wakasimama na mimi. Wakasimama na nani? Na mimi. Na wakasema wewe ni familia yetu kuanzia leo. Nilitembea nchi zote, nimekwenda Zimbabwe, nimekwenda Zambia, nimekwenda Malawi, nimekwenda Congo, nimekwenda Sierra Leone, nimekwenda Ivory Coast, nimekwenda nchi nyingi na nyingi, hata sijui nikwambie nini. Hata zile hawajui Kiingereza na Kiswahili, lakini Bwana alinipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Aliongea nao kwa maneno sijui, au aliongea nao kwa ishara, mimi sijui, lakini nilienda na walisikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabii huu ulitoka hapa. Hata kuwapata watu kutoka huko Amerika, huu unabii ulitoka hapa. Na Bwana akaniunganisha na wazungu wengine 8. Piga makofi, mpe Yesu tukufu. Na kuuliza swali, imetimia haijatimia? Na unasema kwa uvivu, sema ifanyike kwako. Imetimia haijatimia? Hapa. Nimekuja hapa ili wewe uwe shahidi na kwa wengine kwamba unabii ulitoka hapa, nilitabiriwa kila kitu hapa. Huyu mtumishi wa Mungu ndo nilipiga magoti hapa, akaniwekea mikono hapa, akatabiri mbele yenu. Na kama unabisha siko YouTube, si uangalie. Na sasa imekuwa. Niliondoka hapa, hata nilikuwa napanda bodaboda. Wakati napanda bodaboda uliniambia kuwa mtulivu, Bwana atafanya jambo. Niliitwa na mchungaji kule Tanzania, ni prophet yuko pale Dar es Salaam, anaitwa Kuhani Musa. Akasema Bwana Yesu amenitokea hapa saa hii, amesema nikupatie gari, shika funguo. Imefanyika. Huyu dada ni binti mdogo kwa macho namwangalia. Na unasema mbona mwanamke mwenzetu hata Sara alisema, nani Miriam akasema kwa nini kwa Mungu aendege yeye, kwani na sisi hatuwezi kwenda? Jaribu kwenda uone kimbembe, kwa sababu kuna protocol ya kuingia mlima wa Mungu. Ndio, hata kama walizaliwa nyumba moja, lakini Mungu aliweka utaratibu. Haruni utaongea kwa Farao, lakini atakaye kuja kuzungumza na mimi ni Musa peke yake. Huna ruhusa mwingine ya kunikaribia. Miriam ni dada yake, alinungunika akapigwa na ukoma. Mungu asikupige na ukoma kwa sababu ya kunena watumishi vibaya. Neno moja najua, na likiwa kipofu sasa naona. Haleluya. Naomba hii Januari, badilisha mtazamo wako, badilisha kufikiria kwako. Mwambie Bwana asante kwa sababu umenipa mahali sahihi. Na kama sio hapa, unadhani wapi kwingine? Kama sio hapa, nikuulize ni wapi kwingine unadhani? Mungu sio mjinga kwanza na Januari na we hapa. Ana sababu ya kukubariki hapa. Ana sababu ya kukuinua hapa. Nilikuwa sina kazi, sasa nina kazi. Nilivikwa aibu, sasa sina aibu tena na heshima yangu imerudi. Mungu akubariki sana.